Hebi na wakati tunaenda kwenda mapumziko ulikuwa na swali eh?
Kwa Mheshimiwa Naibu Waziri. Nadhani tuelekee kwenye eneo la miundombinu ya barabara.
Mimi kabla hatujaenda huko na naamini hapa kutakuwa na mtu mpya ambaye anatusikiliza leo na labda ametaka kusikiliza kwa sababu alipata taarifa kwamba leo tutakuwa na Mheshimiwa Dugange. Kwa hiyo labda kwa namna moja ama nyingine angetamani kulifahamu jimbo la Wanging'ombe japo kwa ufupi.
Nashukuru sana. Jimbo la Wanging'ombe limetokana na jimbo la Njombe Magharibi na limeanza kuitwa jimbo la Wanging'ombe mwaka 2015 na ni jimbo lenye idadi ya watu takriban 199,000 kwa sensa mwaka 2022. Lina tarafa tatu, tarafa Wanging'ombe, tarafa Mdandu na tarafa Imalinyi na kata 21 na vijiji 108, na ni jimbo la wakulima na wafugaji na wafanyabiashara kubwa za kati na ndogo.
Kwa maana hiyo shughuli kubwa ya kiuchumi inayofanyika Wanging'ombe ni
kilimo na mifugo.
Sawa sawa. Na ni nini haswa kinalimwa Wanging'ombe?
Wanging'ombe tuna baraka ya upana, variety ya shughuli za kilimo na mifugo. Na ukiangalia kitarafa, tarafa ile ya Imalinyi nalima sana viazi, parachichi, miti ambao, ngano, mahindi, maharage na mazao mengine. Lakini tarafa Mdandu nalima parachichi, mahindi, alizeti, maharage na mazao mengine. Lakini tarafa Wanging'ombe pia nalima sana mahindi, alizeti, maharage, kunde na mazao mengine. Kwa hiyo unaona tuna upana mkubwa sana, tuna diversity ya aina ya mazao ambayo yanalimwa katika wilaya yetu. Lakini ufugaji, ng'ombe kwa kiasi kikubwa, kuku, na mbuzi, kondoo na mifugo mingine mingine aina hiyo.
Sawa sawa. Sasa turejee kwenye swali la Lugono hapo, nataka tuende kwenye barabara. Sasa kwenye barabara hapo au miundombinu kwa ujumla katika jimbo la Wanging'ombe inasawili zile shughuli za kiuchumi ambazo zinafanywa na wana Wanging'ombe?
Kwa hakika niseme wananchi wa jimbo la Wanging'ombe ni mashuhuda. Katika kipindi hiki cha miaka mitatu, kwanza nimshukuru sana rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameongeza sana sana budget ya TARURA kitaifa kutoka bilioni 250 nchi nzima. Leo mwaka wa fedha 2023/24 tunaongelea rais ametupatia trilioni 1 na milioni 200. Ni zaidi ya mara 7 ya budget. Na ndio maana ukiona barabara zetu katika jimbo la Wanging'ombe, barabara ambazo zilikuwa hazipitiki kwa miaka na miaka, siku hizi zinapitika. Nenda Saja, nenda tarafa nzima ya Wanging'ombe, barabara zetu sasa tumehama, baada ya kulima kwa udongo tunalima kwa changarawe. Nenda tarafa Mdandu, changarawe tunalima vizuri. Nenda Imalinyi, barabara zote zinalimwa vizuri. Na sasa naendelea na ziara Imalinyi. Jana leo nimepita kule, barabara ambazo miaka ya nyuma mitatu iliyopita ilikuwa huwezi ukapita. Sasa unapita na gari kama upo kwenye lami. Unachokiona tu tofauti ni vumbi. Kwa hiyo kwanza niseme tuna improvement kubwa kubwa sana, mafanikio makubwa sana kwenye sekta ya barabara, lakini tuna mpango wa kuhakikisha tunaendelea kuboresha barabara zetu zote ziwe kiwango cha changarawe, zipitike msimu mzima, msimu wa masika, zipitike pia msimu wa kiangazi. Kwa hiyo kwa kweli kazi kubwa sana imefanyika katika sekta ya barabara katika jimbo la Wanging'ombe, lakini niseme nchini kwa ujumla wake.